Now, karibuni tena watazamaji wa WE Technology, na tumeshafika pale ambapo tulikuwa tumeona tumefungua YouTube yetu hii, na baada ya hapo tunaenda hapo kwenye sign in, tunaenda hapo kulia kwenye sign in. Tukienda hapo tunaingiza email yetu, tunaingiza email yetu kama kawaida. So tukishaingiza email yetu ilikuwa ni drmlelwaservice then @gmail.com. Kumbuka kule mwanzo tuliingia kwenye Chrome, huku sasa hivi tunaingia kwenye YouTube. Unaona? Kwa YouTube haitujui hapa, lazima tuingie tena. So tunaingiza password kama kawaida. Ingiza. Now tumeshaingiza password na imekuja hivi, wanakuuliza do you want to allow, unataka YouTube inakuletea taarifa. Kwa hiyo unaweza kukubali tu hapa labda allow, au unaweza ku block. Save password for account for Google. Unaona password yetu hapa, nauliza je, we save? We save hapa kama unataka kusave, lakini kama unaona kompyuta yako watu wengi wanaingia ingia wasio wakabeba password wakafanya vitu vya ajabu ajabu, unaenda kwenye never. So unaenda kwenye never. Baada ya hapo sasa unataka tu tumesha sign in kwenye Google, tumesha sign in. Kwa sasa tuna account kwenye Google, tuna account lakini hatuna channel. Kuna difference kati ya account na nini na channel. Tuna account kwenye YouTube lakini hatuna channel. So ukiklik hapa, ukienda kwenye create channel, hapa hauwezi ukaenda kwenye your channel. Kwa sababu gani? Hauna channel YouTube. Kwa mfano mimi nina channel, kwa naweza nikaenda kwenye switch account, lakini kwa hii hapa inaonyesha nini? No account nyingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii version ya Chrome. Kwa mfano nikikufungulia hii hapa, unaona nikienda hapa inaniruhusu kwenda kwenye switch account. Nikienda kwenye switch account zinakuja nyingine hizi hapa, lakini huku kwenye hii Chrome sijafanyaje, sijaongeza account nyingine. So ninachokifanya hapa ni unaenda hapo kwenye hiyo hapo, unaenda create a channel. So ukishaenda kwenye create a channel unaenda kwenye get started. So una select picha yote, unaona, una select picha yote. So create a channel using name and picture on your Google account. So unaenda hapa, kija hapa, maana yake channel hapa ndo na create, ndo na create hivyo. Na kwa mfano kama hapa sasa, hii channel yetu haina chochote, haina video, haina kitu chochote, ni channel tu. Click hapo sasa hivi inasemaje? Your channel. Sasa channel yetu ndio hii hapa, channel yetu ndio hii hapa na haina chochote. Ukitaka kuupload video ambayo iko kwenye kompyuta unaenda tu hapa upload. Ukishaenda hapa upload, so naweza tu nikaweka tu ka video kwa mfano hapa, hello, okay. Anyway, mimi sina haja ya kuleni more, mimi nataka tu ni upload video na select file kutoka kwenye kompyuta, nachagua tu ka video kangu kafupi ili kasimalize MB zangu kwenye kuupload. So let's say ni haka hapa, haka naweza kanifaa haka ya MB 3 tu haka. So kika upload aka video hapo, unaandika title, andika title ya video, unaona, andika title. Video yangu imeshakuwa uploaded, sasa hivi inaanza processing. So naandika title labda green screen subscribe button. Hapa chini naandika description. Description inaelezea yani vitu mbalimbali kwenye hiyo video yako. So description kwanza kuna kitu nakiita hashtags, halafu kuna maelezo ya description, halafu chini kuna tags. So hivyo ni vitu ambavyo naweza nikaelezea vitu vingine kufanya setting description, lakini hapo unaweza ukaweka tu chochote. Unaweza ukaandika kama title au vyovyote vile. So from there, kwa mfano hii video yetu iko tayari processing HD version. So nitaelezea kwenye video nyingine jinsi gani ya kuset hivi vyote, kwa sababu I don't want to make the session longer. Kwa kuna vitu mbalimbali, kuna mambo ya thumbnail, then kuna mambo ya Playlist, kuna mambo ya kuselect audience na vitu kama hivyo. Audience hauwezi ukaenda mbele bila kuwa select. Ukienda next watakuletea hii hapo kwamba hauja select audience. So una select. Kuna mambo ya age restriction ambayo sio muhimu kama video yako haina content mbaya. So ukienda hapa unaweza unaona kwa mfano hapa umeambiwa add, lakini kwa hii video haina sehemu ya kuadd kwa sababu ni short. Next unaenda kwenye visibility. Je, unataka iwe private, unlisted au public? Private maana yake unaona mwenyewe, unlisted maana yake yeyote mwenye link anaangalia, public maana yake kila mmoja anaona. Unaweza ukaset as instant premiere afu uka publish link yako hiyo hapo unakuwa umepewa. So unaweza ukashare in different ways. Kama unataka unaweza ukaicopy hapo ukaenda kupaste kokote, ukapaste Facebook, ukapaste Twitter, ukapaste kokote na ukaendelea na maisha. So una close hapo, una close. Lakini my aim ilikuwa ni kwamba hii channel yetu tunaweza kuifanyia settings. Sasa hivi tumesha create channel, tunaweza kuifanyia settings. Na huku tuko studio, so kwenye settings tuna general ambayo hapa currency unaweza kuona hapo kuna US dollar, kuna US dollar. So unaiacha tu ile ile US dollar, US dollar ile ile. Ukienda kwenye channel kuna basic info, ambao basic info kuna name, kuna advanced setting, ambazo advanced setting unachagua hapa, je, video imekuwa made for kids, imekuwa made for kids. For example hapo ukisema no, this channel is not made for kids, alafu kaenda kwenye feature and eligibility, hii feature bado haujafanyaje, haujairuhusu. Unaona hii imeandikwa enabled, hii hapa ni eligible ila not enabled. Kwa hauwezi kuupload video ambayo ni zaidi ya dakika 15 sasa hivi, ila nitakuelekeza kwenye video nyingine jinsi gani unaweza kufanya hivyo, kwa sababu hapo mwanzo haitawezekana. So from there kwenye basic info unaweza ukaenda kwenye country ukaselect country hapo, na kada uselect country nchi yako ni Tanzania, so uta scroll chini zimepangwa kwa alphabet hizo, kwa utafika sehemu pameandikwa Tanzania, utaiclick, then keywords. Keywords ni kama tags, unaandika subscribe button. Hizi ni kama tags zinamsaidia mtu anayetafuta. Green screen, green screen. Sasa hizi keywords kumbuka ni za channel, so every video utakayo upload hizi keywords zitakuwepo. Labda let's say unaandika CSS, Adobe, kutegemea na wewe kwenye channel yako na unarusha vitu vya aina gani. From there unaenda kwenye default uploads au upload default. Upload default unaweza kuandika title au description. Hasa huwezi kuandika title kama upload default kwa sababu gani? Kila video title file inabadilika. Lakini kwenye description unaweza ukaweka description fulani, ukaweka description fulani. Hiyo description ikawa, kwa sababu description unaona maneno 5000, maneno 5000 ni mengi. Kwa kuandika kwenye kila video unakuwa unapoteza muda. So it's better unachukua maelezo fulani huko unaandaa una paste hapo. Haya, toka hapo tunaenda kwenye nini? Kwenye permissions. Permissions unaona anayeruhusiwa ku access hapa nani? Ni Dr. Mlelwa Service owner peke yake. Kuna mambo ya community, kuna mambo ya community na kuna agreements. Lakini tukija hapo kwenye general, nataka tuende kwenye channel, nataka tuende tuka customize hii name kwenye Google account. So tunaenda kwenye Google account, tunabadilisha ili jina na tunabadilisha, labda tunaandika jina lolote ambalo unataka hapo, jina lolote, labda tufanye mimi na set jina kama okay, ngoja ni click kwanza hii penseli iniruhusu kuedit. Okay, ishaniruhusu. So naweza nikaandika tu Hon, jina la kwanza Hon, afu la pili nikaandika Mlelwa. Who can see the name? Anyone can see. So una save, nickname unaweza kaongeza hapo ukitaka, usipotaka, lakini from there unaweza uka customize hapa. Usione kwamba kwa nini bado haijabadilika, don't worry, kwa sababu huwa ina take a second Unaona hata hapo kwamba tuki refresh, tuki reload, oh, hatuja save changes, tushafanya kosa. Usipo save changes na ume nani kule, kwa maana yake changes as you saved. Lakini twende kwenye sio comment, twende kwenye setting. So tukienda kwenye setting, permissions, unaona jina limeshabadilika sasa hivi. Tukija hapa kwenye channel inakuja Honi Mlelwa, lakini nitaka twende kwenye basic info, kuna advanced basic info, kuna advanced setting na kuna feature. So advanced setting tulichagua hii hapa, yeah. So tunaweza tuka save. Kuna link account, Link account unaweza kai link with Google Ads account na vitu kama hivyo. So una save. Ukisha save hapo, kuna namna ambayo unaweza ukaenda uka customize. So tunaenda kwenye customization. Ile ilikuwa ni setting. Tumeseti nini? Upload defaults. Unaweza ukaenda kwenye customization. Ukishaenda kwenye customization unafanya vitu mbalimbali hapa. Unaweza uka add channel trailer, featured video. Hizo zote unaweza ukazielezea wakati mwingine. Lakini sasa hivi kwanza hapo kuna session ya short video pamoja na uploads. Unaweza ukaiondoa, unaweza uka add session yoyote, popular video. Unaweza uka add session ya live now, video zilizoko live sasa hivi au upcoming live, vyovyote. Lakini from there nataka tuende kwenye branding. Tukienda kwenye branding wanakuuliza icon, so una upload kutoka kwenye kompyuta yako, una upload. Let's say my icon is this one, so I upload. Then after uploading, hapa wanakuuliza adjustment, unaweza ka adjust, tukaja tu mpaka hapo, then ukaivuta juu namna ile pale, ukaenda done. Kwa baada ya hapo unakuwa umesha customize nini, umesha customize profile photo. Lakini pia hapa unaweza ukaenda kwenye kompyuta yako ukaenda ukatafuta faili ambalo liko linaweza likafaa hapo. Kwa mfano mi kompyuta yangu hapa naweza nikaenda kwenye faili hili hapa, then from there nikachagua picha kama hiyo hapo. Kishaichagua inakuja kama hivyo hapo, so naenda done. Unaona, baada ya hapo naweza nikaenda huku chini nikachagua video watermark. Watermark maana kama unavyojua inatokea pale video inavyo play yenyewe inakuwa inatokea pale video watermark. So let's say nachagua hii hapa, tegemea na wewe channel yako nataka iwe inarusha nini, naenda done. Then nikishachagua hiyo hapo, nachagua either entire video ni customize time, mimi nachagua tu entire video, entire video tu, video yote watermark iwe inatokea. Kwa hiyo after that unaenda hapa una publish changes. Lakini kwenye basic info, kwa mfano ukija kwenye basic info unaona hapa kuna about channel, unaelezea channel yako. This channel deals with, inahusika na vitu fulani kulingana na wewe unausha vitu kwa Kiswahili, kwa Kiingereza na vitu kama hivyo. So ukirefresh kwa mfano, ukirefresh channel inakuja kama hivyo hapo, inakuja kama hivyo hapo. Na hapa tuko YouTube Studio. Tukienda kwenye videos tunakuta videos inakuja hiyo moja. Hapa kuna viewers wawili tayari video. Nashangaa sasa hivi naona umepublish sasa hivi afu viewers wawili. Okay, anyway, dashboard. Dashboard unaona inakuja vitu mbalimbali. Channel subscriber ni 0, tumetoka create sio muda. Kuna mambo mengi hapa unaweza ukawa na kuelekeza wenye YouTube, unaenda unaangalia na vitu mbalimbali. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza ka create account. Ukitaka kwenda live unaenda pale, lakini live haiwezi kukubali kutokana na feature zako. Let's say kwa mfano hapa hatuna nini, hatuna streaming software, lakini hata ukienda kwenye webcam unaweza kukuta inakukatalia, live stream isn't available right now. So kwa mfano uki enable hapo wataka verify number na vitu kama hivyo, lakini hivyo vitu tutavieleza tu kwenye video nyingine, tutavieleza kwenye video nyingine. Kwa hiyo wewe utakachokifanya hapa sasa hivi ni kwenda tu kwenye upload, alafu toka hapo na select file, select file unalirusha, sio picha lakini select video, Select video unarusha, ukisharusha unaandika title, unaandika description, toka hapo unakuwa unaendelea vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii channel sasa hivi YouTube haiwezi kaonekana. YouTube haiwezi ikaonekana, yani subscribe akiwa hakuna, hata ukiitafuta hapa, hata ukiitafuta Hon Mlelwa, subscribe ikiwa hakuna kabisa. Okay, anyway, kwa sababu jina ni unique ndio maana imekuja, lakini unaona wanakuja tu akina Mlelwa Mlelwa wengine hapa, form 3 organic chemistry, form 3 organic chemistry, wanakuja watu wengine wengine hapa, Joshua Mlelwa, Joshua Mlelwa, unaona. Kwa hiyo wanakuja hawa Dr. Mlelwa, wanakuja hawa wengine kwa sababu gani? Kwa sababu wewe hauna kabisa subscribe. Na unapochagua jina, chagua jina ambalo ni unique. So unaandika jina kwa mfano mtu anaandika jina Dr. John. Sasa Dr. John wewe ndo unafanyaje? Una create channel alafu unaandika jina Dr. John. Jina lako haliwezi kaonekana kwa sababu gani? Unakuja kumuona Dr. John hapa ana video ngapi? 1499. Yaani kiufupi ni kama 1500. Unaona? Alafu ana subscribers 809,000. 800,900. Sasa mtu kama huyu, wewe ndio umecreate channel leo, you can't be seen, you can't be seen kabisa, you can't be seen. So na chingine tu kwa sababu Dr. John anajua vitu vingi hapo, kwa hiyo kumpata ni kazi. Unaona kuna akina Dr. John, wengine John Campbell, kuna Dr. John hapo. Dr. John, Dr. John, kwa hiyo chagua name ambayo ni unique. Kwa huo ni mwanzo. Kwenye video zinazofuata tutaelezeana customization mbalimbali ambazo zitakusaidia kuweza kupata viewers na subscribers.